Wewe nini tena, mbona unashtuka shtuka na chungulia chungulia kuna huko?
Kuna huyu jamaa huyu sijui ndo anamuita Kilanja, sijui Kilanja watu walokufa kudadeki. Jamaa nimepata taarifa zake, huyu mchizi ananitafuta. Alafu mchizi nishamgumia mara moja mara mbili. Anakutana na watu anawapiga bakola kudadeki. Sasa najua huyu ananitafuta tu anitie bakola, alafu mimi anipati.
Sio kilanja tu kule, kila mtu anakutafuta mwenye uongozi wowote. Anakutafuta kwa sababu gani? Wewe unaenda duniani unachukua magari ya watu, unachukua masabufa ya watu. Wewe magari itakusaidia nini ndugu yangu? Eh? Si ushakufa wewe jamani?
Mimi sijataka niibe, nimekuta gari limekaa nikasema ngoja nipige pige raundi nizunguke zunguke zangu misele. Nani anataka kuiba? Mimi mambo ya wizi sinshaacha.
Ah, sema sio shida. Subiri tu adhabu.
Kwa yaani wakinikamata wanaweza kunipa adhabu gani?
Adhabu ya wizi ni moja tu, anakata kinjululu hicho.
Njulu ndo nini?
Matungia sasa cha kujolea hicho. Ana kinani na nani tena mara ya pili.
Nishaona na nchanganya kudadeki. Oe.
Eh?
Wewe, njoo. Njoo hapa nimekwambia sogea hapa.
Msogea hapo nije kufanya nini?
Njoo hapa.
Unaongea na mimi, unaongea na huyu.
Naongea na wewe, sogea hapa.
Mimi huyu.
Wewe uelewi bwana, sinaitwa kule.
Sogea, unajua ulichokifanya, sogea hapa.
Wewe mzazi wangu au unaniletea ubwabwa, shobo zimekuzidi.
Wewe unanijibu mimi hivyo wewe. Wewe unanijibu mimi, subiri nikunyooshe.
Sasa mama, mimi nasemaje? Huku tulipofikia mimi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa mama. Haiwezekani ujinga afanye kaka, alafu nije nitoboke mimi. Usi ujinga huu.
Kaniki, kama umechoka wewe, una haki ya kuchoka. Mimi ni mzazi, yule ni mwanangu. Hakuna tembo anayeshindwa na mkonga wake. Mimi nitahangaika magharibi mashariki mpaka nimpambanie mwanangu, labda nife.
Na yote unataka wewe mama. Unamchekea sana ule mwanao. Kwani amekupa nini ule? Eh? Hebu angalia. Tumshukuru Mungu sana lile gari hajaribu. Angeharibu ingekuwaje sasa? Sisi tungeuza nyumba hii. Nani mwenye uwezo sasa?
Sawa, yule mimi mtoto wangu, siwezi kumwacha haribikiwe. Subiri uzae wa kwako, umwone na matatizo umwache, lakini mimi nitapambana na mtoto wangu.
Potelea kweusi. Potelea kweusi. Mimi sifanyi huo upuuzi. Haya, madeni mengine haya.
Karibu.
Msinihusishe, mimi simo, sina hela. Ndululu nyeusi sina mfukoni.
Karibu.
Jamani, ndugu zangu, poleni. Poleni sana. Pole.
Asante. Tunafanyaje tena huko?
Jamani, alikuwa anaumwa.
Nani?
Unajua mimi nilisafiri nienda Morogoro kuvuna. Nimepata taarifa yule mtoto wako mlevi mlevi amefariki.
Ah, dada, hajafa. Tunamchezea mchezo tu, kuna siku karudi kalewa kazima kabisa. Nikawaambia kina Kaniki, kanunueni sanda, kanunueni sanduku, tumzike kabisa. Sasa tunamchezea mchezo hapa, hajafa mzima. Kuna siku yote akija nyumbani kwako huko, ifanye wewe kama humuoni. Mwacha atakachokichukua chochote, mimi hata kulipa nitalipa.
Tulia.
Ndo haya.
Kwa sasa ndo hivyo. Mambo ndo kama unavyoona hivyo hivyo, tumshukuru Mungu.
Huo mpunga umeniletea dada huko.
Hamna, sijabeba, ila kesho kutwa nitamtuma Seki akuletee.
Haya, nitashukuru. Alafu karibuni nitaka nichague chague zile nguo za marehemu nikupe umpelekee Seki, huyu azimwenee.
Hamna shida. Na Seki atafurahi huyo.
Haya.
Kaka vipi tena hivi? Mbona sasa unafanya kinyume na makubaliano yetu? Kwa sababu tulipatana kwamba muda wote tu tunavaa mavazi kama haya. Kwa sababu haya maeneo ambayo unayapita ndio maeneo ambayo tunayafanyiaga michezo yetu. Na yeye ndio maeneo ambayo anacheza haya haya. Mara ghafla kapita au kama kajificha maeneo ya hapa anakuona hivyo kaka, si anatushtukia mchezo wenyewe unakufa sasa. Usifanye mambo kama hayo kaka.
Sema mwanangu, ujue unajiongelesha ujinga kweli yani mwanangu. Kwa maslahi gani sasa? Yaani mimi siku zote navaa manguo ya aina moja kwa sababu ya kumrekebisha mtu huyu, alafu ni mpumbavu fulani hivi. Na sijui maslahi yoyote ya kulifanya hilo jambo. Alafu unakuja unaanza, oh, sasa ndio nini umefanya? Ndio nini umefanya? Kwa hiyo hayo maslahi ni zidi ya nani? Ya kwako wewe, ya kwetu sisi, ya kwangu mimi binafsi. So mimi sina ninachokiona ila naona lawama tu. Oya, mimi sio hivyo ujue. Alafu mimi nimeacha shughuli zangu za kunipatia kipato kwa sababu ya jambo lako la kipuuzi.
Yaani huyu mtu kwanza kabla ya huu mchezo hakuwa na faida yoyote juu yangu. Ila naona tu mnanifatafata baada ya kuwa mshazidiwa. Mimi nikwambie hivi, sijawahi kufanya kazi ambayo haina maslahi. Na bila maslahi hauwezi kunipeleka peleka. Unanielewa sijui?
Mgaya, wewe nini ambacho usichokijua? Yaani ambacho mimi sijakwambia wewe kitu gani? Ambacho unalaumu sasa hivi hapa ni nini? Situation yote nimekuambia, kila kitu unakifahamu. Kwa sababu hiyo kazi sio yangu mimi bro. Yaani kama ukijua sio kazi yangu. Hii kazi tunamsaidia yule mama. Sawa, alafu kumbuka hata huyu ndugu yetu pia. Tunafanya hivi kwa niaba ya yeye na mama yake. Sasa wewe ukinilaumu mimi nasaidia kitu gani? Unakosea mzee, mimi nakwambia ukweli. Yaani unachokifanya sio sahihi kabisa kaka.
Sina faida nayo sawa. Kwa hiyo nikifanya hakuna faida yoyote. Hata nikiacha pia sipati hasara.
Ni bora ungekataa sasa kuliko unakubali alafu unaenda kinyume na matakwa ambayo tumekubaliana.
Oya, hebu acha utoto. Mimi naongea kuhusu hela ujue. Sifanyi hapa ngonjera ujue.
Wewe unatakaje kaka? Hebu niambie.
Nipe pesa, nipe pesa mimi. Bila pesa mimi huwezi kunituma mambo ya kijinga jinga. Mimi nimeacha shughuli zangu za kutafuta riziki ya kila siku, nimekuja kufanya ujinga huo. Oya, nitakuja kupiga vichwa.
Sikia nikwambie kaka. Mimi pesa nakupa. Na hii pesa haitoki kwa mama, hii inatoa mfukoni mwangu mimi. Sawa. Yule mama ana pesa ya kiivo bro. Yaani mimi nikwambie ukweli, yaani mimi mwenyewe nafanya kwa moyo. Siku ile mama anapata, siku anakosa. Lazima tulielewe hilo kaka. Si unanielewa bro? Hilo unavyofanya sio sawa. Jitahidi kuwa mwelewa, wewe mtu mzima bro.
Yaani mwanangu leo kunizunguka mimi, kumbe washikaji wa manguo meupe wanalipwa. Na kwa macho yangu nimeshuhudia na kwa masikio nimesikia. Na posho imetoka kwa bei mkubwa, imetokea huku. Wanafanya kazi wanatoa pesa, si hatupei pesa. Hiyo imekaaje mwanangu?
Sasa ndugu yangu hapo unaharibu. Kwa sababu kama swala watu wanapewa hela tu nguo meupe, haya tuhusu mimi na wewe, si umeelewa? Wale wanatokea mbali. Alafu hata hivyo mchongo unavyokuja, yani unavyokuja tu wa kwanza kuleta taarifa ni wewe, kwa sababu najua wewe ndugu yangu. Yaani ukisikia Kaniki ndo Kindolo, Kindolo ndo Kaniki. Kwa hiyo tunasaidiana, sisi sote ni mtaa mmoja baba. Eh?
Sasa kaka, kama si familia tunasaidiana. Na kitu cha kwanza ulikuwa umenifuata mimi wa kwanza. Kwa nini nafanya posho singemwambia bi mkubwa bwana mzingatie na yule mwanetu. Unajua kabisa maisha yangu mimi nauza maandazi na unga unga. Kuna wakati mwingine mwamba anakuja hapa anatia hasara, zingine nakausha, siji. Najua familia.
Sikia nikwambie, mimi nakuchana. Bi mkubwa ndo anazingua labda, kwa sababu bi mkubwa ndo amechukua watu kutoka mbali kwa ajili ya jambo. Alafu unajua wale kidogo eji imeenda. Sisi watoto tukifanya mambo kama yale na kwa jao haipendezi. Alafu wale wametoka mbali sana.
Yaani kumbe mwanangu unachukulia baridi. Alafu shagundua unaita dharau. Baridi.
Nani Kindolo? Ali?
Waja wanalo mbaya wamesahau hisani, wazuri na wabaya wote wako duniani.
Yule. Yaani unakuwa una mambo mawili mawili, unataka kukimbia, unataka kubaki, ueleweki. Mambo.
Oya, unajua unanilii huyu nani huyu? Ukilanja anavyonitafuta ananifanya maisha yangu ya huku niishi bila amani kudadeki. Oya, maisha yangu nimekuwa kama ndege kudadeki, yani maisha yangu naishi kwa hela, nimekuwa kama ndege kwa ajili ya yule kiranja. Yule kiranja ananifanya niishi kwa amani, kwa nimekuona wewe nikajua kama ndo yeye vile nataka nikimbie rafiki yangu.
Alafu siku hizi umebadilika, yani lile tukio linakufanya hadi sasa hivi umebadilisha hadi nyimbo unazipiga. Sasa kisa mafanikio, si nyimbo za nani kitaarabu hizo sijui zinaitwa.
Da. Sana hayo mambo mwanangu. Da.
Sasa bana, mimi nimekuja hapa, nimekuja kuambia kitu kimoja. Mimi hadi sasa hivi najisikia vibaya, kuna kitu kipo hapa. Nimeiba siri huko sijui ndio nimeyakuta. Wewe umeiba gari. Hayo mambo unayofanya sasa hivi watu wamekuchoka, umebadilika duniani umekiapenisha. Sasa hivi hapa tena mbinguni huku umekufa nini mtu hata ujihurumii. Pumuzika we mtu ingebidi wa kupumzika sasa hivi. Haya unaenda kuiba gari. Unawasumbua hadi binadamu sasa hivi. Kitu kimenika hapa nimekuja kukitoa. Unakoelekea utafanya mambo makubwa, mimi nishakuchoka.
Kwa hiyo yani ndo mnachamba chamba umbea kiasi hicho, habari zangu mnapeana. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Mbona nyie marehemu wote nyie mkikaa, ina maana nyie mkikaa hamna kazi za kufanya, kazi yenu kunijadili mimi tu kula deki zenu, si ndio eh? Mbona mimi sifuatilii maisha yenu? Mimi sijui hata unapolala au unalala wapi, sijui fulani, sijui ananili wapi. Lakini kila marehemu ananifuatilia mimi, nikipita hivi marehemu kanifuata huku, nimekaa huku mtu kanifuata huku. Kwa nini nafuatiliwa mimi na nyie marehemu jamani?
Ndo kae ujue kwamba unayoyafanya makubwa. Yaani sisi watu tumekufa muda huu ingebidi sio kupumzika. Tumetoka huko duniani tumekuja mbinguni, bado tunakuja kukutana swala lako kubwa. Kila mtu anakujua, kila mtu. Na sasa hivi bado unaondoka huku, unaenda kukiapenisha tena duniani. We mtu wa namna gani upumzike? Kupumzika uwezi.
Kwani nyie mimi maisha yangu jana yanahusu nini?
He, haya ni mtu unamwambia ukweli.
Alafu haya mambo yote yanasababishwa na ule kiranja, ule kudadeki. Ule kiranja ni mnoko, sio kunifuatilia mimi tu. Yule anamfuatilia kila mtu. Na yule kiranja nimemuona kudadeki zake. Kuna siku moja alikuwa anatandika watu bakola, sijui mara akafanya nini, anawaadhibu watu. Yaani namkuta anazingua zingua watu kibao kibao tu. Sasa nina jambo moja la kuja kumfanyia yule, ndo atanijua mimi chizi, mimi taila, akili sina tangu niko duniani kudadeki kabla sijafa. Yule kiranja yule, plani ambayo nimeipanga kama vipi mimi na wewe tushirikiane tuitekeleze. Yule tumuue.
Jamani, jamani, hii dunia sijui inaendaje. Yaani nakuja kukuambia uache vitu vya ovyo, unataka tena kuongeza vitu tena vya ovyo.
Hii sio dunia, hii sio dunia hapa hela mjomba, usijisahau.
Ndio ninachokuambia kitu kimoja. Mimi sitaki hata tugombane tufike mbali. Mimi nakuambia hicho kitu unachotaka kukifanya litakukuta pigo lililokukuta duniani lile.
Pigo gani?
Si lile pigo kuna mtu asiolijua.
Yaani pigo gani? Unaposema pigo unanichanganya, fafanua.
Lile lile pigo lile. Wewe ulijui pigo lile.
Sijui mimi naambia mapigo gani?
Sasa mbona unaondoka? Si nimekukuta mimi hapa jamani.
Ah, wewe
Wewe mwenye mapigo njoo tupige story.
Sasa umenuna leo eh? Sio hivyo bwana, usinune sawa. Ile issue yako mimi ndo nafanyia mpango. Itakuwa fresh, hata wasiwasi.
Kweli.
Sasa uniamini hapo?
Wewe kila siku tu ahadi ahadi mpaka unanichosha.
Najua wewe chimama wangu napenda sana sapampa. Kuna kibisha hapa kikaa sawa tu. Ah, mbona utafurahi mchumba?
Wewe kila siku tu unasema unasikilizia unasikilizia.
Shida nini mke wangu? Uniamini?
Nakuamini, lakini sasa mwanamke hahitaji matunzo.
Basi. Hiyo nimesha niachie mimi.
kudadeki, kudadeki, dada jini jau.
Sawa. Wewe
Hii. Nakwambiaje sitoke. Wewe nilikutuma siku ile uende nyumbani kwetu ukawaambie kwamba mimi sitaki wala sipendezi yule mdogo wangu anapotaka kuozeshwa mke wangu, mpaka leo hujaenda. Sasa nakwambiaje michongo yako yote nitakuharibia kwa sababu nishakuona jini wewe jini malaya kudadeki zako. Alikindolo, alikindolo mjomba, alikindolo. Nakwambiaje sitoki mjomba.
wewe vipi?
Niache!
Sikuachi.
Kwa una shida gani boss kuelewi?
Leo nitakuonyesha uchizi wewe.
Najisikia kichwa kinaniuma.
Wewe mimi nimekutuma mambo yangu hujaniendea, unahangaika hangaika na umalaya. Jini gani malaya wewe?
Hebu sikiliza boss kuelewi bwana wewe. Kichwa kinauma vipi kwa vizuri hapa? Kichwa kinauma vipi tena ghafla?
Yaani kichwa kinaniuma, najisikia vibaya, najisikia kama pressure yani.
Ah, tuondoke.
Tuondoke tuna nyumbani kwako mume wangu.
Mnaenda wapi? Umeenda nyumbani kwake, wewe unaenda kuliwa wewe jini. Mimi mbona sikukula wewe ukaniambia twende baharini?
Oh, hivi boss, shida nini kwani?
Nakwambiaje? Amlani, yani amlani. Amlani.
Una shida gani?
Hamna, yani sijisikii tu vizuri. Hebu tuondoke.
Mjomba usimpeleke, unaenda kulila jini ili unalipeleka geto jini, nakwambia geto na unasikia wewe usisukume.
Baby. Una shida gani mbona unanichanganya? Ha?
Yaani sijisikii tu vizuri, unajua najisikia kama moyo unaenda mbio eh.
Nakwambiaje wewe? Mjomba. Mjomba ili jini moyo utakwenda mbio sana mwaka huu na bado.
Sasa mbona tunaongea?
Na wewe nishakutuma, nimekutuma hujaenda mpaka leo kupeleka taarifa nyumbani. Sasa nakuonyesha uchizi kwamba mimi mwenyewe tairi.
Baby, boss, hivi unajua unanichanganya.
Yaani najisikia huu mgongo wote huu unaniuma, hebu ndo kaninyoosha.
Akakunyoshe mgongo, unaenda kuliwa wewe jini. Jini linataka kuliwa, ili jina lina mihemko kuna deki. Oya mwanangu, ili jini nataka likakazwe ili. Ushaliona? Nakwambiaje wewe unipige unifanye nini? Nakwambia leo mtoboi.
Sasa unajua wewe unanichanganya. Una mapepo au?
Hamna, yaani najisikia tu kama joto hivi.
Kudadeki hapa haingii mtu kudadeki. Haingii mtu. Mjomba hapa uingii.
Unajua mlango unasumbuaga sana kitasa. Wewe bila nani? Yaani unasumbua.
Fanya haraka sasa, unachelewa nini?
Ah, yaani mlango unasumbuaga ndio ulivyo, wewe tulia.
Yaani nakwambiaje hapa mjomba amuingie hapa.
Wewe unasumbua.
Hapa mjomba amuingie. Hapa. Kiwewe mimi nilikutongoza kuna deki zako, ukanipeleka baharini si kwa wazazi wako.
Yaani hizi nyingine ni lawama.
Wewe jini chula, wewe jini chula, unawagaia binadamu kama huna akili nzuri. Mimi mbona umenyima?
Hebu fungua tuingie, fanya haraka.
Uingie ukafanya nini?
Ngoja. Taufungua sasa.
Kinapweta pweta sasa. Unataka ukaliwe.
Wewe vipi?
Wewe unapambania uende ukaliwe. Wewe nakwambia huko
Una shida gani? Hebu twende ndani. Twende.
ona ulivyoforce kudadeki. Umepambana ukaliwe. Wewe jini chula kudadeki. Kumbe majini kuna majini mengine machula. Haya, ngoja nikasikize miguno ya kijini inakuwaje humu ndani kwanza. Hey!
Chris Bando
Bei Kitonga. E bwana, kama una line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 10,000.
na kuendelea. E bwana, GB hizi bwana zinadumu kwa muda wa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia hela, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana.
Kubwa sana.
E bwana, sasa Chris Bando ana namba 4. Sasa sisi tutakutajia namba hizi mbili, alafu mbili tunakuandikia hapa chini.
Mbili hapo chini ataziona.
Hebu watajie namba.
0717 048 048.
Namba ya kwanza, hiyo namba nyingine.
Na namba ya pili 0766 58 65 27.
E bwana, namba hizi unapozitumia hakikisha majina yanatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.